Naomba tupokee hotuba ya Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambapo baada ya hotuba yake taasisi zote za baraza na wengine wote pamoja na wakuu wa taasisi zetu kubwa, mfano yule mkuu wa mashirika ya kipapa Padre Alfred Kwene na vile vile mkuu wetu wa benki ya Mkombozi, mtaandamana kumpa Baba Askofu zawadi mlizopewa na taasisi zenu. Asanteni sana.
Baba Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anamringi Macha, Mwashamu Askofu Prosper Baltazari Lyimo, Askofu wa Jimbo Jipya la Bariadi, Mwashamu Askofu Wakuu, Washamu maaskofu, wapendwa mapadri, wapendwa watawa, waumini wote mlioko hapa, hasa wa jimbo hili jipya la Bariadi na wengine waliotoka nje ya jimbo hili la Bariadi. Jimbo jipya la Bariadi, sala, huduma na amani. Nasimama hapa kwa niaba yangu na kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Leo hii historia imeandikwa hapa Bariadi, lakini pia historia imeandikwa katika Kanisa Katoliki Tanzania kwa kuwa na jimbo la 37 ambayo ni Bariadi. Naomba katika hii sehemu ya kwanza nishukuru na pia kutoa pongezi. Kwanza napenda kumshukuru na kumpongeza Mwashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, kwa ubunifu na ujasiri wake wa kuja na hili wazo la kuwa na jimbo la Bariadi. Baba Sangu, hongera na asante sana. Lakini nawashukuru pia na kuwapongeza familia ya Mungu Shinyanga kwa kuungana na askofu wenu Sangu, wakati Askofu Sangu kuliunga hilo wazo na kwa ujasiri kuanza kulifanyia kazi, na leo hii tuna jimbo jipya la Bariadi. Hongereni sana na asanteni sana pia. Na nyinyi wana Bariadi tunawapongeza sana kwa kuwa jimbo jipya. Hongereni sana. Nawe baba yetu askofu wa kwanza wa jimbo la Bariadi, Baba Prosper Baltazar Lyimo, tunakupongeza. Tumeona wamekukaribisha vizuri. Hongera sana kwa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hili la Bariadi, na tunakutakia baraka nyingi za Mungu. Askofu huyu amepata mafunzo ya kutosha kule aliko, alikaa sana na wafugaji na aliwazoea na aliwainjilisha. Hatuwataji ni wa aina gani, lakini wale walikuwa na hamahama, lakini huko wana bahati, wenyeji huko wa Miami sana. Kwa hiyo hata kama wanahama atakuwa na mbinu ya kuwafuata huko mnakohamia, atakuja kuwainjilisha. Lakini sio nyinyi tu, lakini hata wale ambao hawahami na sio wafugaji. Yeye ni askofu wa wote kama tulivyosikia mwanzoni, na tunaamini kwamba mkifanya naye kazi vizuri mtalijenga jimbo lenu kiroho na kimiundombinu. Ili tusiochanganye na mambo mengi, ni baki tu katika mstari wa waliotangulia. Askofu Mkuu Renatus Nkwande mwanzoni alipokuwa anatuongoza alisisitiza sana mambo ya uinjilishaji, na baadaye mhubiri wetu Baba Severin pia alitaja hiyo ya uinjilishaji pia. Naomba na mimi nibaki katika mstari huo ili tusiwe na mawazo mengi. Kuna kishawishi sasa ndani ya kanisa, lakini zaidi nje ya kanisa, kwamba watu wanafikiri kwamba Tunaweza kuinjilisha dunia au ulimwengu tukitembea na ulimwengu. Tukitaka kufanya uinjilishaji wa kweli na wa kina, hatupaswi kuandamana na dunia. Tunapaswa kuiacha dunia na kuitangulia dunia. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuitangulia dunia na kuipeleka dunia kwa Kristo, sio kuambatana nayo. Kama ilivyo tangu mwanzo kwamba kanisa linapaswa kuongoza dunia, linapaswa kuongoza ulimwengu. Wahermiti wa mwanzo tunakumbuka waliacha dunia ili waiongoze dunia. Kwa neno la Kilatini fuga mundi. Kanisa inayooa roho ya dunia hii au ya ulimwengu huu inaweza kuwa mjane. Kivipi? Bwana wake anaweza kuiacha, ambaye ni Kristo mwenyewe, na linaweza kuwa tasa pia, kwamba halitazaa. Kwa hiyo kanisa la kweli linapaswa kuiacha roho ya dunia hii ili watoe watu kwenye dunia, na vinginevyo tukiambatana na dunia tunaweza kuwa tasa, wajane na hata wakati mwingine kufa kabisa. Basi kama leo sikukuu ya Mtakatifu Yosefu alivyolilinda familia, tunamwomba Bwana mwenyewe aendelee kulilinda kanisa lake na kulitakasa. Alilinde kanisa la Bariadi, alilinde kanisa la Tanzania, alinde kanisa popote ulimwenguni. Tunaelewa bila yeye Kristo mwenyewe mwenye kanisa haliwezi kusimama imara dhidi ya dhoruba zozote. Tunaomba Bwana aendelee kulitegemeza na kuliongoza siku zote kwa neema yake. Jimbo jipya la Bariadi, asanteni sana. Sababa limo, labda nikuombe hapa mbele ili tukupongeze, na tutaomba maaskofu wapite mbele yako kukupa tena mkono wa pongezi. Sio mkono tu wa baba, pia msisahau bahasha. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi Rais wa baraza atamkabidhi tena katiba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Maaskofu wetu ni kitu kimoja, kwa hivi wako kitu kimoja, na ndio walipompa ile busu ilikuwa kumuonyesha sisi ni urika moja. Kwa Kiingereza wanatumia collegiality. Kwa hiyo wanamletea zawadi pia kwa mahitaji ya jimbo lake. Jimbo la Tabora, Mwadhama na askofu msaidizi wanatoa bahasha moja imeunganishwa. Asante sana. Alafu naomba wakuu wa taasisi, naomba mje kwa karibu. Mkurugenzi wetu wa Benki ya Mkombozi, kwa sababu tunategemea utafungua tawi hapa siku za karibuni, uje na bahasha pia, usije mikono mitupu. Maana hao Sukuma wanaangalia, wanapenda, ni wafugaji hawa. Kumbe unayo, asante sana. Alafu atawafungulia tawi. Kwaya tunaomba mtuimbie kidogo hapa. Asanteni sana kwaya yetu. Na wakuu wa vyuo vikuu mbalimbali tunawaona, karibuni. Mababa wakimaliza mnafuata. Mpitie huku ili watu wawaone vizuri. Wawakilishi wa maaskofu wa majimbo ambayo maaskofu hajafika, jimbo la Kondoa na jimbo la Mahenge, tunawaomba muungane hapa. Karibuni wawakilishi.
Mashirika, naomba na nyinyi mje. Wakuu wa mashirika, wakuu wa mashirika karibuni. Umoja wa Mapadri Tanzania, Umoja wa Mapadri Wanajimbo Tanzania, UMAWATA. Kiongozi wa UMAWATA. UMAWATA huyo hapa amekuja, ameshatoa. Asante sana. Shika mkono kwa niaba ya UMAWATA, sio kuja tu kwa jimbo kuu la Mwanza. Nenda kibaraza sasa. Wakuu wa mashirika na wawakilishi wa mashirika, kuna Maryknoll Fathers, nadhani umewakilishwa. Asante sana. Tunaomba vyama vya kitume taifa, vyama vya kitume taifa, vyama vya kitume baraza la maaskofu, WAWATA Taifa, Moyo Mtakatifu wa Yesu, UWAKA, tena watoto wa kipapa waliwaimba. UWAKA, WAWATA pia. WAWATA muonekani taifa. Basi kama hayupo yule WAWATA wa jimbo, yupo. Usisahau ile kitenge yenu ile. Vyama vya kitume baraza kitaifa. Asanteni sana UWAKA, hamna kustaafu kanisani. Utume upo, takatifuza malimwengu. Naenda kutolea pale hotuba yangu. Asante sana wanakwaya. Asante sana. Mpigeni makofi kwa ya master wetu jamani. Kwa nini huyu tusimchukue twende naye da? Mtu azime tu. Kristu. Naomba tusikilize. Moyo Mtakatifu wa Yesu alikuwa hajafika, karibuni. Yaani bila upendo wa Yesu kanisa haliendi. Hawa ndio wameiacha dunia hawa. Pole pole pole.